Swala la kumpata mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, the Controller and Auditor General, kwa kifupi ndio tumezoea kuita CAG. Mamlaka yake ya uteuzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndivyo sheria inavyosema. Na rais katika kumteua anachozingatia ni taaluma yake, uzoefu wake katika utumishi wa umma, lakini na nidhamu yake, historia yake kwa kifupi, ambayo itambeba kumsaidia kuwa kiongozi mkubwa wa taasisi kubwa hiyo ya ukaguzi wa mahesabu ya umma katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ambacho rais anazingatia ni vigezo hivyo: taaluma yake, uzoefu wake, pamoja na swala zima la maadili katika utendaji wake wa kazi. Lakini hakuna vitu vingine vya ziada ambavyo vinamlazimisha rais anapotaka kumteua Mtanzania yoyote kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Baada ya kuteuliwa na rais, sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008, The Public Audit Act, inaeleza wazi ya kwamba uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni wa kipindi cha miaka 5. Anakaa madarakani kwa kipindi cha miaka 5. Sheria inasema baada ya miaka 5 yuko eligible, maana yake anaweza akaongezewa miaka mingine 5. Kama ilivyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi chake ni miaka 5. Lakini ikiwa Watanzania wataridhia na chama chake kitamteua, anaweza akaongezewa tena miaka mingine 5. Ndivyo ilivyo kwa CAG. Appointment yake ni miaka 5 kwenye ofisi. Na hili naomba niliweke sawa, si appointment ya kudumu, si uteuzi wa kudumu. Na baada ya miaka 5 kuongezewa miaka mingine 5 sio automatic renewal. Na hili naomba nilisisitize ili kuepushana na upotoshaji unaoendelea. CAG anateuliwa, anakaa ofisini kipindi cha miaka 5 kwa mujibu wa sheria. Lakini sheria inaruhusu anaweza akaongezewa miaka mingine 5. Mamlaka ya uteuzi wa CAG ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CAG anapomaliza miaka yake 5, mwenye mamlaka ya kumuongezea miaka mingine 5 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Renewal yake sio automatic. Na ndio maana kuna break ya miaka 5. Niwaombe wa Tanzania, upotoshaji unaoendelea juu ya tafasiri ya sheria hii na katiba wajiepushe nayo. Amejenga mahusiano yake vizuri na mihimili mingine kwa utaratibu kabisa na kwa sheria inavyohitaji, na ana perform kazi zake vizuri kwa weledi unaotakiwa na kwa misingi ya kimaadili inayomsimamia mtumishi yoyote wa umma. Rais anaweza akamuongezea miaka mingine 5 kufika miaka 10. Niseme si lazima awe ametimiza miaka 65. Miaka 65 ni ukomo wake kustaafu. Lakini kwa kuwa ajira yake si ajira ya kudumu, CAG anaweza akateuliwa na miaka 40. Haimaanishi atakaa madarakani mpaka atimize miaka 65. Kwa sababu watu wanaotaka kujenga hii hoja ya kwamba mpaka atimize miaka 65, tunaweza tukawa na CAG ameteuliwa na miaka 40. Je, atakaa madarakani mpaka miaka 65? Mimi niombe wanaopotosha waache upotoshaji. Ndugu zangu, huu ni upotoshaji usiokuwa na msingi kwa ajili ya watu wenye maslahi yao ya kisiasa ya kutaka kupotosha umma wa Tanzania. Ukomo wa miaka 65 anaweza katokea CAG ameteuliwa na miaka 62. Sheria inasema tenya yake ya kwanza kwenye ofisi ni miaka 5. CAG wa namna hii hatatumikia miaka 5. Akifikisha 65 maana yake ametumikia 3, ataondoka kwenye ofisi. Kwa nini? Kwa sababu kipengele kingine cha sheria kitazuia asiendelee. Maana yake ni kwamba miaka yake 5 si lazima itimie kwa sababu ameshatimiza umri wa miaka 65. Na ndio maana sheria kwa kuzingatia hayo kwamba kuna ma CAG watakaoteuliwa na umri mdogo, kuna ma CAG watateuliwa na umri mkubwa, ikaweka ukomo wa miaka 5. Baada ya miaka 5 ni maamuzi ya rais Kupima utendaji wake wa kazi na kuzingatia mambo mbalimbali ya sheria, kanuni mbalimbali, anaweza akamuongezea miaka mingine mitano. Lakini kikubwa, sote ni Watanzania tunaelewa, moja ya mambo ambayo naamini yamepelekea hata na yeye kutokuongezewa muda. Unajua, kwenye utendaji wa taasisi za umma, na hili niseme kwa watumishi wote wa umma, lazima tufike hatua kama watumishi wa umma tuwe makini na kauli tunazozitoa na misimamo tulionayo dhidi ya mihimili ya dola. Wewe, mimi nimekupa kazi, nimekutuma umalize kazi yako niletee mimi. Mimi ndo ninaamua. Sasa mimi ndo nimekutuma, ningeweza nikafanya mimi mwenyewe. Umefanya kazi yako, umeniletea ripoti, ninaichambua mimi mwenyewe niliyoituma, alafu mimi mwenyewe najua nini cha kufanya, unaniambia mimi dhaifu. Hiyo ni dharau. Alafu ukielekezwa uombe radhi, hutaki kuomba radhi, umeshikilia misimamo yako. Hilo ni moja ya jambo ambalo limemwangusha. Na hii iwe fundisho kwa watumishi wengine wa umma. Kuweni waungwana. Unapokosea omba radhi. Kwani ukiomba radhi ndio usomi wako umeshuka? Kuomba msamaha ni ungwana. Lakini pia Watanzania wengi wanashabikia mambo haya, hawaelewi. Kauli ile madhara yake ni makubwa kwa taifa. Yako mataifa ambayo yanatoa misaada kwenye taifa letu ili na kusaidia katika miradi mingi ya maendeleo, wakiwa na imani na mihimili yote mitatu ya kwamba inafanya kazi vizuri, na ndivyo inavyofanya kazi vizuri. Ile kauli watu wanaichukulia tu kisiasa tu na kuanza kuishadidia bila kujua madhara yake kwa kina ni nini. Alafu ni mara kumi ingekuwa ni kauli ambayo kweli ina mashiko na ni ya kweli. Bunge letu si dhaifu. Bunge letu ni bunge imara, linasimamia serikali na serikali yetu inawajibika, na Watanzania wote tunaona namna ambavyo serikali yetu inawajibika na kuwashughulikia mafisadi na watu wote wanaoleta ubadhirifu wa fedha na mali za umma na kwenye miradi yetu mbalimbali. Alafu pia niseme, kama kuna jambo ambalo CAG analiona aliko sawa, CAG ana fursa ya kuonana na spika moja kwa moja, ana fursa ya kuonana na jaji mkuu moja kwa moja, ana fursa ya kuonana na rais moja kwa moja na muda wote tu bila tatizo lolote, kwa sababu ndio ofisi ambazo anafanya nazo kazi kwa karibu sana. Rais anapoamua kumteua CAG ataangalia uwezo wa huyo mtu, professionalism yake, maana yake taaluma yake, maadili yake. Na rais ni taasisi, ofisi ya rais ni taasisi, ina idara nyingi zinazochunguza. Watu wadhani kwamba rais unamuona kama President Magufuli pale, ni taasisi, ina watu makini, watu waliobobea wa taaluma, vyombo vya kiintelijensia vinafanya kazi yao. Ofisi ya rais si kama Zitto unayemuona is a one man show, anajiita kiongozi mkuu wa ACT. Sio ofisi ya rais inavyoendeshwa. Ikulu, Mwalimu Nyerere akisema ni mahali patakatifu, ni taasisi yenye watu wenye weledi mkubwa, wenye watu wenye uzoefu wanaofanya vitu vya maana kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Na ndio maana mpaka leo unaona maendeleo makubwa yanayofanywa na serikali yetu na amani tulionayo. Wanadhani kwamba amani tulionayo na utulivu tulionao kama taifa ni ubabaishaji tu kama watu wanavyodhani. Ni matokeo ya uongozi imara wa Ikulu ya Dar es Salaam, Ikulu ya Tanzania. Tanzania tuna watu nakimbilia milioni 40. Unategemea uteuzi wa CAG mpya utawapendezesha watu wote milioni 40? Haiwezekani. Kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. Lakini tunachoangalia ni maslahi mapana ya taifa na mamlaka aliyopewa rais na ameyatumia, ametekeleza mamlaka yake. Ninaamini CAG mpya Kichere ataenda kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, ataifanya kazi yake. Mimi niseme kwanza, moja, mtu kushindwa ama kutolewa kwenye nafasi moja ya uteuzi na kupelekwa kwenye nafasi nyingine katika utumishi wa umma ni jambo la kawaida. Mtu anaweza akateuliwa kwenye nafasi fulani asifanye vizuri sana, lakini haimaanishi ya kwamba mtu huyu ni mbovu na hawezi kufaa kwenye nafasi nyingine. Hii naomba Tanzania tuweze kulielewa. Na ndio maana hata mawaziri wanabadilishwa. Anakuwa leo yuko wizara ya elimu, kesho unashangaa amechukuliwa amepeleka wizara ya mambo ya ndani. Kani hatuoni mawaziri wanabadilishwa? Sasa mbona hilo hatuoji kwamba huyu alikuwa wizara ya elimu, mbona umempeleka wizara ya mambo ya ndani? Ni mambo ya utendaji wa kazi ya kawaida kabisa. Mtu anaweza akawa hapa hajaperform vizuri, lakini unatazama katika uchunguzi wa kina ukaona huyu japokuwa hapa hajaperform vizuri, lakini kuna mahali nikimpeleka atafanya vizuri zaidi. Ni taratibu tu za utumishi wa umma. Kwa alivyoondolewa akapelekwa kuwa rasi Njombe, ni sehemu ile ya utendaji, na sasa rais amemwamini, amemweka kuwa CAG. Mimi naamini atatimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. After all, anao wasaidizi wengi wa kumsaidia kufanya naye kazi, na kiongozi mzuri sio yule anayeendesha taasisi kama mali yake. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anapopewa nafasi anajua namna gani ya kuwashirikisha wenzake na kutumia professionalism, Vipawa ambavyo viko chini ya idara yake na watu ambao wamepewa kushirikiana nao kazi. Hii ofisi ya CAG ni kubwa sana. Kichere hawezi kwenda pale akafanya kazi peke yake. Atawezaje kukagua nchi nzima peke yake? Takuwa kuna watu pale, kutakuwa na wasaidizi wake, kuna kurugenzi mbalimbali. Atafanya kazi kubwa. Mimi na imani atafanya kazi kubwa sana. Pamoja na mambo mengi. Sababu hata leo tumemsikia Mheshimiwa Rais anasema ile ofisi pia bado kuna madudu yako pale. Kwa hiyo weakness katika ofisi zipo. Kinachotakiwa ni wewe unapopewa na kuaminiwa kama mkuu wa ofisi, mkuu wa idara, uwe makini, uhakikishe kwamba unawasimamia vizuri walioko chini yako. Kwa hiyo madhaifu kwenye utendaji ni swala la kila mmoja kujitathmini na kuamua kufanya kazi kwamba mimi nimeaminiwa, nijitume, nishirikiane na walioko chini yangu, nisifanye mwenyewe, lakini pale ninapoona kuna madudu niyashughulikie kwa muda mwafaka bila kupoteza muda, ili kansa hiyo ya ubadhirifu wa pesa na mali za umma isiendelee katika taasisi yako. Kwa hiyo mimi na imani atakwenda kufanya kazi nzuri sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.